Ningependa niwasaidie, ila ndaanza ndasaidia watu hawa wawili. Wa kwanza ndasaidia, wa kwanza ni mwenye anaishi katika ndoa, lakini ile ndoa si yake na nawazia ni yake, ila akapenda anaweza fanya ile ndoa ikuwe yake. Kwa makini sana na hii conseil itakusaidia pale mbeleni. Kwenye dunia tuko tunaendea, dunia iko na spidi moya ya nguvu na shetani iko na spidi moya, iko na travailler sana mbele usikie pata problem kwenye tuko tunaendea kwa hii monde ya leo, vitu viko vinashanje sana. Itika usaidiwe, usiniandikie mucommentaire ase kila mtu anakuwaka na nyota yake na bahati yake. Oh, njia zinapishana, bahati zinapishana, ndio zinapishana, lakini itika usaidiwe jumbele ukiyepata haki yako na mbele ukuye jikuta huko mwenye haki. Ule mtu niko nataongelea mwenye mimi nasema iko mubunyumba na hayo kama iko na droit au kama iko mubunyumba, ni mwenye alirendera, mwenye aliendaka tu kwa unyumba kisha akakuwa flatté na kusema mimi nenda kwenu, mimi napana mali, anapana kweli nusu kidogo. Utaambiwa ndiyo walienda wakapana na bazazi wakasinye karatasi mengwani kusaidie. Mume wako anaweza kukoroga, anenda naoa mwingine na anafanya ndoa halali, anafanya mariage leta kuleta nini kanisa. Mi nimekusaidia tu, na anaweza sema mbele ya washuhuda, anasema nilikuwa naishi kiumalaya. C'est vrai, batakwambia leta certificat de mariage, hauna. Utaenda baprésenter document yenye bazazi baliandikianaka, ile haiko koni kuleta, ile ni kuelewanishwa nyinyi wawili ama kanisa. C'est vrai, muko mnaishi uzinifu. Sasa ngoja nikusaidie. Kama unajua uko mwa ile erreur, harakisha haraka, tafuta vyeti vya leta, tafuta kila kitu cha kanisa, ili mbele utakapopata problème ukuwe na protection. Munaweza watoto wengi banakia kuambia takiagombola batoto, munaweza pata mali mingi, mwanaume anaenda naoa mwingine mwa ile mali mulitafuta pamoya, kesho anakia kuambia nilikuwa naye ni mbaraga yangu ule, si mke wangu. Vile vile kwa mwanaume ule mke mwenye uko naye, kama unajua hauya mudote, ulasema o nishapana kartasi, wazazi washatukubalia, c'est facile aende afanye ndoa fasi ingine, c'est facile, c'est facile, na hana hukumu lolote. Kami niko pasteur ndamulungisha bien sana, ndasema tu simushakaelewana kule makartasi wazazi sawa, sumeamiri kuachana. Ile haina mambo ya madivorce pale, Ni mambo ya kusema tuachane. Kwa nini batu wakitaka achana kama walienda kuleta inaombaka maprocesses za mrefu sana, binashindwanaka na binashindikanaka. Ndo nimetaka kusaidia hivi, kama unajua unaishi katika ile ndoa yenye haiko halali, jua kama uko mwizi, uko mkimbaraga, uko mkimalaya, kesho na kesho yake banaweza kuacha, unaachika. Haizuru miaka ngapi mumefanya mule, haizuru miezi ngapi, watoto ngapi mumezaa, haizuru richesse ngapi, hauzuru wenjo litumaka anapata kazi ule bwana, haizuru pesa zenye ule bwana iko nazo ni zako, anaweza pata pesa na naenda au nafasi ingine. Kweli mtaniambia mbona ziko zinafanyika ndoa na zinaachika za simwa? C'est normal, zinaweza kuachika na banaweza divorce. Menda angalia processus ya divorce iko tofauti ya processus ya mwenye alinyanguliwaka ya waka tofanda, iko tofauti. Ule ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni kwa ba garçon ba chumba ba fiancé. Unayaka mile pete ya uchumba ya miaka na miaka itaukata kidole. We bashakuvalisha tu pete ya amitié, mais hakuna taba ngapi benye banajulikana kwabo kwenu.
Bagarçons, mwache aventure ile ase veux-tu m'épouser ya kufanya senka. Mwache aventure ya kusema munaanza urafiki, sababu nimeshaka ongelea kati ya amitié, copinage, fiançailles et mariage. C'est les quatre périodes qu'il faut franchir. Ndiyo kila mtu na neema yake. Ningekushauria wakati utakuwa tayari, na Biblia inasema usichokoze mapenzi kama muda haujafika. Mtakuwa mnaishi kiusharati usharati. Ni kusema mtu wa pili ninaongelea ni ule mwenye iko nakuwa nafanya on dirait ni marque déposée yake. Dada anaponda pile iko na kuchunga we miaka 5. Sixième jour unaenda unaoa mwingine. Au dada mwanaume anakuvumilia dada, we mnavumiliana hapo. Nafika wakati ya unaanza kutoka, unakuwa infidèle mais avec raison, miaka zimekawia. Mwache ile, saidiwa tu.